Waswahili wanasema ukitaka kuongea jambo la siri sehemu yoyote, nenda sehemu yenye uwazi kama hapa palipo, kana kwamba mtu yoyote anayekuja unakuwa wewe ndo wa kwanza kumuona. Ile eneo ukiongea siri yako inakuwa sehemu safe sana. Na kazi nataka watoe watu roho, nimekupa hili kwa sababu nakuamini. Tena mtu wa kwanza kumtoa roho au baba mwenye nyumba yangu. Sawa bosi. Ukishamaliza kazi yako unajua sehemu gani ya kupata pesa yako. Sawa? Sio mara ya kwanza mimi kufanya hizi kazi za kutoa roho za watu.
Kweli bosi.
Sawa.
Wifi samani. So unanilembulia, nimekwambia samani.
Bila samani. Ongea kicho ulichoniitia hapa.
Bora nimekuona yani. Nimetoka huko kote natembea nikikuwaza wewe. Hivi kwenye familia yetu tumefuata nini hasa?
Swali gani unauliza nimefuata nini? Wewe unaona kama mimi nimeolewa na kaka yako pale, eh?
Sawa, wewe tumekuwa hujatuoa, heshima ifuate mkondo. Kinachokufanya uzunguke huko kwa wanaume wengine kitu gani?
Huo ni lao. Mungu anajulikana pa mtaani.
Nishachoka sasa, maana kila nikipita huko mitaani, wifi yake Mwasitu, wifi yake Mwasitu, kudanga kwako huko. Maana kila siku na wanaume wapa wifi yangu.
Hana kakako hela yangu. Maana nafuata nini?
Yaani tena ningekuwa kungu wako mimi wewe. Sijui hata yaani makofi ningekuzibua kwa sababu hicho kichwa hakisikii wifi yangu.
Ah, makofi. Sasa ni au nataka kaka.
Mimi namtaka tena kaka. Yaani wewe unafikia hatua hiyo kuniambia mimi namtaka kakaangu. Kakaangu mimi.
Nini? Una shida gani?
Mdogo wako la akanipiga.
Sasa nini?
Wewe umemtuma mdogo wako aje kunipiga, si ndio?
Sasa mimi ni mtendaji raha. Mimi nimekuta unalia.
Sasa nani kama sio wewe?
Kwa nini kimekukuta?
Mdogo wako la anakuja kunipiga. Kanifanyia fujo mimi kule barabarani, nilikuwa naenda wapi? Nilikuwa natembea.
Maskini wewe hana nini? Kweli la ni chizi anakukuta tu barabarani na kupiga bila sababu?
Ndio.
Ah, basi pole. Umeumia sana?
Ndio.
Twende hospitali.
Hamna haja kwenda hospitali.
Hujaumia sana? Ah, basi nitalimaliza, nitalishughulikia sawa. Hivi Raya, kuna siku ushakuwa nimeingilia maisha yako binafsi, yani ukanikuta mimi nakupangia ufanye hivi au hivi.
Hapana.
Sasa kwa nini unaingia kwenye mfumo wangu wa maisha?
Sasa ukosea sikuelewi mnyoka kwenye mada kaka.
Wewe umemfanya nini wiki yako leo?
Wapi nimempiga?
Acha ujinga, nakuja na kusingizia.
Kaka.
Na kuuliza unapiga.
Sio kwamba ananisingizia.
Sasa nini? Nini?
Uwezo ukanipiga kwa ajili ya yule mwanamke kaka.
Kwa nini uende ukampiga?
Kwa sababu ni mpumbavu.
Yaani mke wangu mimi unasema mpumbavu.
Ndio mpumbavu, kwani uongo?
Wewe sasa ungekuwa na maana na wewe ungeolewa.
Mwanamke gani anadangadanga ovyo anakuharibia sifa kakaangu mtaani kote wanajua mke wako malaya.
Mama, yaani mke wangu mtako, wewe ndio umemwoa? Wewe unajua ananipa nini ule? Utanipa wewe?
Nitakutafutia demu mwingine.
Hebu acha ujinga wewe. Kumpata.
Mwasiti. Sikiliza mama. Leo nimekuita hapa niko na mchongo.
Wewe chombo gani huo? Usiniambie kwanza.
Yaani nikizungumzia mchongo nazungumzia pesa.
Pesa.
Ya sasa leo kuna boya kajikanyaga yuko na pesa. Na nikajua wewe kikichwa nikukuletea na kitafuna chapu mambo mengine yanaendelea. Huyu mshikaji huyu yuko na mke wake, mke wake anasumbua sana. Yaani mke wake ni mgonjwa kila siku anaumwa mara hivi. Sasa mshikaji ni mtu ambaye anapenda sana mapenzi. Na nielewa vizuri. Kwa hiyo kajilengesha kwangu kapanda dau na mimi nikaona mwanangu upo safi, yani kila kitu kinaenda sawa. Si umenielewa?
Lakini ana hela na wewe. Mimi sitaki unanitia mambo unanitapa watu ambao hawana hela mimi.
Mtu anakuja hapa shamaliza mambo yake kwa 30,000, 40,000. Mimi nataka mtu ambaye ana hela kuanzia labda 70,000 kwenda juu, lakini kwa kushuka chini hapana.
Yaani nikizungumzia mchongo, pesa ipo. Unaona? Ila wewe ndio mmalizaji wa yote ili pesa ipatikane.
Mimi sina shida. Mtu tu awe na hela tu. Mimi sina jengo mwaga langu. Nafanya. Alafu sinaga mama kwa kazi yangu.
Kwa hiyo hiyo naona imeisha. Sema unajua nini? Sema ina rafiki yangu nakuleteaga kazi afu unazinguaga, ni kuna mazingira unazingua kinoma, afu wewe unaelewa.
Na wewe bwana unaweza kukaza. Kwa hiyo kwamba sikiliza kwa nini kuna iko kichwa mimi nikitafuna nikimaliza hapo mimi naye tuelewana. Mimi sina kamta huu. Na siku tunaonana.
Nisikilizie vipi mimi mwenyewe nawika ujue, mimi sipendi ujue hizo habari.
Sikilizia bwana.
Au vipi?
Wewe kaza mwanaume. Nzuri ndugu wangu.
Niambie shoga.
Kuna jambo limeniita. Kuna jambo limeniita hapa kwako. Na jambo hilo kuna mtu nimempata huko. Kwa hiyo mtu tumeelewana naye vizuri, kanigea hela kwa ajili ya kwenda wapi guest. Mimi hela alionigea naionea huruma ndugu wangu. Kwani nikaona bora nije kwako hapa kwa ajili ya kunini? Kunikodia chumba chako kunije. Nimalizane naye humu, mimi baadaye hela nakugea vizuri shoga yangu chochote kitu na wewe.
Usije ndugu yangu sitanijua tena mimi na wewe. Sasa sikia nikwambie. Wewe sema tu muda gani nataka kuja afu nikuwekee mazingira fresh.
Sawa. Usiniangushe basi, nakuaminia.
Sasa sikiliza. Mchuma ndo kama unavyouona vile. Unaonaje kwanza ule mchuma?
Ile chuma nimeiona na mali safi kabisa. Mali imenyooka yani. Mali kweli yani. Katika vitu ambavyo ufanya perfect na venye kitimamu. Oa, kuniletea kile chuma ufanya jambo la maana kinoma mwanangu.
Sasa mimi ndo nakwambia hizi mimi ndo kazi zangu, ila pale gengeni pia nazuga zuga pale. Kwa hapo sasa cha kufanya wewe ni kwenda kumaliza tu mchezo. Umeona? Mtoto kama unavyomuona katulia, mtoto amepoa. Kwa kama mazingira yako hapo sawa, chapo tu unaenda unanyonga, imeisha.
Kile chuma mwanangu mimi siwezi kukizingua. Nitafanya kila kitu ili kae sawa. Kwa sababu pale hata ule mke wangu ule unaweza ukampamba hata mara 100 yani, na bado haingii pale.
Fresh yale mazingira alokupanga si fresh.
Yale mazingira yako fresh, mimi siwezi kuangusha. Mimi nimejiandaa, nimejipanga yani. Kwa ugumu nilikuwa nao alafu nilete upuzi. Ah, haiwezekani mwanangu.
Basi hamna noma, maliza mazingira kila kitu.
Karibu.
Mbona tunaingia sehemu kama hii? Inakuwa tunakuja sehemu kama hii. Kwa tusiende guest, lodge hivi. Lakini ni unaleta sehemu kama hii, sehemu ambapo hata haisanifu mambo ambayo tunaenda kufanya humu ndani kweli? Kwa tunaingia humu.
Wewe ingia. Mimi na akili zangu timamu naweza kuleta humu. Kwa hiyo lako ambayo uliingia kwa ajili kama ya roji. Kama bora wewe kama hela yangu niongeza kwa ile ambayo ulikuwa unigea. Kwa hiyo ingia humu ndani.
Hakika kweli humu ndani kuko sawa kweli?
Humu ndani ni salama. Mimi na akili zangu timamu naweza kuleta humu. Kwa hiyo ingia. Hamna shida. Ah, karibu.
Alafu naenda.
Vipi?